Mambo vipi? Habari zenu? I hope you all good. Mko poa kabisa. It's your boy Baisa baba wako hapa, nipo tena kwa mara nyingine. Leo ni siku nyingine nzuri sana ambayo nakutana na watu wangu. Hii ni kama kilinge ya actually, natamani kila mtu aje hapa tuzungumze mawili matatu yanayohusu nchi ya Tanzania kwa leo. Okay? You know what? Kuna huyu kijana mwanasiasa machachari sana, ametrend sana this week kwenye social media. We all know ni nani. Alikuwa ni jasusi si niseme hivyo. Yeah, actually alikuwa ni balozi wa Tanzania nchini Cuba. Yeah, aliwahi kuhudumu nchi ya Malawi hapo kwa muda fulani, baadaye akahamishwa akapelekwa Cuba kwa ajili ya kuendelea kutumikia taifa letu katika ukanda ule, yani kanda ile. Yeah, unajua alikuwa bado Tanzania lakini ndani ya Cuba. Unajua ubalozi wa nchi yoyote duniani huwa unakuwa katika sehemu fulani na udongo fulani unachukuliwa unawekwa pale kuchanganywa ili pia kurepresent nchi yetu. You understand, eh? Sasa kuna kitu hichi kidogo. Huyu bwana Mheshimiwa Humphrey Polepole, huyu hapa machachari kabisa. Wiki hii ametrendi sana mtandaoni akiwa na mawili matatu ambayo alieleza mwenyewe kwa mawazo yake binafsi, akafanya maamuzi mawazo yake binafsi. Sasa sisi kama wafukunyuku, vijana watu tunaopita pita mtandaoni tukafanikiwa kuona. Sasa mheshimiwa ameandika pale, ameresign ya na kaposti kwenye mitandao ya kijamii, wananchi wa Tanzania wakaingia pale, wakaanza kutoa maoni. Si wa Tanzania tu, ni watu wote wanaweza kumwona mtu akiwa ameposti kitu. Actually inawezekana ni Watanzania na watu wa kutoka nchi mbalimbali waliingia pale wakaanza kuweka comment zao wa wa wa. Oh, actually hapa haturipoti habari, tuna ripoti maoni ya watu. So sisi tunalenga kwenye engo moja tu, kuangalia kilichoandikwa na watu kwenye mitandao kuhusu mheshimiwa wetu Humphrey Polepole. Humphrey Polepole, watu wake au watu waliomfollow au watu mbalimbali walioingia kwenye post yake kuingia na kutazama na kuongea, walisema nini? Okay. Kama unavyoona, mimi sija nianze kusoma hivi kwanza. Hebu twende kimya kimya kwanza. Okay, mtazamaji wangu, inawezekana kabisa hujui kwenye peji ya Humphrey Polepole utafikaje. Una washa bando, make sure kuna bando ili usipitwe na umbea. Maanake wanasema hivi, bora kuumwa kuliko kukosa bando ndani ya nchi yetu eh. Unajua unakajua kwa msemo. Sasa ushawasha bando lako hapo, ingia kwenye kwanza washa bando kama nilivyosema. Ukishakuwa umewasha bando, nenda moja kwa moja sasa kwenye page ya Instagram, search Instagram hapo umsearch Mheshimiwa Humphrey Polepole ambaye yeye utampata tu kwa abbreviation iliyoandikwa H Polepole. Of course aweko verified kabisa. So unajua ni kiongozi mkubwa huyu. Kwa blue tick hapo utaona sio scam. Fungua hii kwenye hii post hiyo ambayo I think kama umesha search unaiona. Na unaona kile wananchi wanaanza kusema sasa. Nili expect nitakuta wale wa no reform wengi hapa. Maana kuna wa no reform ambao wanakuja kwenye page za watu mashuhuri kushindana. No reform wanazishusha kama zote, na wale wa Oktoba tunatiki wanazishusha kama zote. Actually ni mchuano mzuri kidogo, at least sasa Watanzania wanaanza kudiscuss mambo yanayohusu siasa, politics za nchi yetu. Si tu Simba na Yanga ndio watu kajazani, ila sasa tunaanza kuona no reform, no election, Huko Oktoba tunatiki. Sijajua wewe una tiki au no election, no reform. Mpaka kitu kifanyike ndio uweze kupiga kura, I don't know. Au kipi kilichofanyika tayari unaweza kupiga kura, I don't know. Lakini mada yangu kubwa ni hii hapa. Hebu na kusikiliza Watanzania wanasema nini kuhusu Humphrey Polepole. Kwa ukimya kidogo. Nyingine hiyo, tuende kazi. Sikiliza, sikiliza. Humphrey Polepole ameoa bwana. Naona mabinti wanaanza kutiririka kwenye posti zake. Hey, hao ndio Watanzania sasa. Hey, inawezekana ni diaspora wapo huko na huko na huko. Inawezekana wako sehemu mbalimbali duniani, lakini wanachokiongea kwa mheshimiwa wao ndio hiki. Tuendelee. Oh, naye kutaka sifa huko sasa. Haya, nyingine. Okay, thank you, thank you so much guys kwa kuwa na mimi pamoja ndugu yenu Baisa Mhela ya kama baba pani ikiwa nani kwenye hichi kipindi cha Kilingeni. Ya tunakaa Kilingeni, tuna discuss mambo mawili matatu kuhusu nchi yetu. Ya na nitakuwa na utaratibu wa kualika watu mbalimbali wanakuja hapa tunazungumza, si peke yangu tu ambaye nayaona huko mtandaoni. Inawezekana kukawa na mwenzangu hapa siku nyingine akiwa naye anajaribu kushare kipi alichokutana nacho mtaani, kipi alichokutana nacho kwenye social media, kipi alichokutana nacho kwenye Instagram, Facebook. Unajua mitandao ni mingi, kila mtu anapitia hivyo, kila mtu anakutana na yale ambayo mimi nakutana nayo pia. Sasa hii chini kama kilinge, yaani maji ni bungeni pale, kila mtu anaongea la kwake. Sasa huku sasa ni mtaani ambapo wananchi nao wanakuja kuzungumza ya kwao yao. I love you, it's your boy Baba Opa. Thank you so much for watching. Usisahau na kusubscribe. Pia usisahau kumfollow mheshimiwa wetu Polepole. Ile kampeni ya unfollow unfollow, I hope haitoi ila kwake.